Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Fanye michezo kwa furaha, kwa mapenzi. Mimi nimeanzisha mashindano haya kwa sababu ya kujenga umoja. Nataka vijana wangu furahi, nataka tupate vipaji humu, wapate watu timu, wakatengeneze maisha yao kwa ajili ya michezo.
Mashindano maarufu ya mpira wa miguu yanayochezwa majira ya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani yajulikanayo kama Masauni Jazira Cup yanatarajiwa kutimua vumbi hapo kesho katika kiwanja cha Mnazi Mmoja, huku timu 20 zikitarajiwa kuwania taji hilo lenye historia nzuri kwenye jimbo hilo la Kikwajuni. Akizungumza katika ghafla ya kuwakabidhi vifaa vilabu shiriki ikiwemo jezi na mipira, mbunge wa jimbo la Kikwajuni ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni amesema mashindano hayo yana lengo la kuimarisha ushirikiano, kujenga umoja, upendo pamoja na kuibua vipaji ambavyo vitaweza kuzalisha ajira zitokanazo na michezo kupitia mashindano hayo, huku akivitaka vilabu shiriki kucheza mchezo wa kiungwana katika mashindano hayo.
Sisi tunafurahi kama kuna watu wanaona kuna kitu kizuri tumeanzisha na wao wakakianzisha, kwa sababu lengo tunataka vijana wengi zaidi. Hasa kwa sisi ambao tunafanya kwa jimbo letu, waone wengine wakifanya maeneo mengine, maana vijana wa nchi nzima sasa watapata fursa kuweza kushiriki mashindano haya. Na ile lengo kubwa la kuhakikisha kwamba tunaimarisha mshikamano, umoja, afya za vijana, lakini tunatengeneza mazingira ya fursa kwa vijana kuweza kupata ajira kupitia michezo. Kwa haya ni mambo ambayo tunadhani yakipatikana kwa vijana wengi zaidi wa maeneo mengine zaidi ni jambo jema. Cha msingi vile vile itasaidia kuleta changamoto ya ushindani na kuyafanya mashindano yaweze kuwa makubwa zaidi. Lakini mimi niwaambie tu kwamba mashindano ya Masauni Jazira Cup yameanza sasa hivi karibu miaka 9. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuanza sasa hivi, kwa kweli tunamkaribisha aje kujifunza. Sisi ndio chuo cha mafunzo cha kila kitu jimbo la Kikwajuni, ikiwa michezo na mambo mengine mengine.
Labda gharama kiasi gani?
Gharama kwa kawaida tunafanya kwenye milioni 20 kwa kawaida. Kati ya milioni 17 mpaka 20 kwa ujumla wake. Sasa sijakaa nikapiga mahesabu zetu kiasi gani kwa mwaka huu, lakini haitopishana sana na kiwango hicho cha average kikawaida inakuwa maeneo hayo. Ingawa safari hii kama nilivyosema, kwa sababu tunatarajia zawadi ziwe nono zaidi, huenda yakaongezeka kidogo. Nimekuja na jezi seti 40. Kwa kuna jezi ambazo watapata timu zitakazocheza, lakini kwa jezi nyingine tutazipa timu rafiki, ikiwemo waandishi wa habari. Na jezi zenu nzuri kabisa. Na mmeniambia mmechagua jezi za Simba, ya Msimbazi, jezi za Liverpool. Kwa waandishi wa habari ni safi sana. Waandishi wa habari wewe, mmechagua rangi nzuri. Kwa mtapata zile jezi ambazo mmezipata, mmezitaka. Lakini vile vile kutoka kuna na mipira kama nadhani 50 ipo. Na pia tuna makombe, medali, tuna zawadi zingine zile za ndogo ndogo kwa ajili ya mfungaji bora, sijui mchezaji bora. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza kusema tumekuja sasa hivi. Kuna gharama nyingine kama fedha taslimu na gharama za mashindano na mengineyo, hayo tutapitishia kwenye channel husika kwa wakati mwafaka.
Nao baadhi ya viongozi wa vilabu shiriki wamesema wamefurahishwa na kiongozi huyo kuandaa mashindano hayo kutokana na sasa ligi zimesimama, lakini pia watapata kujiburudisha nyakati za usiku kuangalia na kucheza mashindano hayo, ambapo pia kila mmoja amesema msimu huu wamejiandaa kuona wanaibuka na ubingwa na sio kutolewa katika hatua za awali.
Msimu uliopita tulijipanga kadri tunavyoweza, lakini hatukufanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali. Ila ninachoamini msimu huu tumejiandaa vizuri na hope kwamba tutakwenda kwa lengo la ushindani na kuweza kutwaa hili taji kwa upande huo Mwembeladu, maana imekuwa ni historia kwa sisi kuchukua, ila tunaahidi mara hii aidha timu yetu ama timu yoyote kutoka Mwembeladu itafuzu katika hilo. Na tunachoweza kueleza kwa upande wa Wasimamizi wa ligi, hili tunalirudia sana, tunaomba wawe katika hali ya ufea, hali ya usawa kabisa na uhaki, maana mara nyingi wanaonyesha udhaifu katika timu zetu. Kwa hiyo tunaomba mara hii watuwekee haki katika hili. Yangu naweza kusema hayo kwa sasa, ila ni maandalizi kwamba mara hii tuna wachezaji wa kutosha. Mara ile tuliwakosa kutokana na changamoto za kuwa hawapo ndani ya nchi, mfano kina Kibobasi walikuwa hawapo katika nchi, lakini mara hii wote wapo na wamerudi. Hope kwamba tutaenda katika ushindani na tutashindana vizuri.
Matumaini yetu mara hii kushiriki kwa ajili ya kufanikiwa, maana msimu wote tunafika robo, nusu tunatolewa. Lakini mara hii tunataka tuchukue ubingwa, tuwakilishe Mwembe Shauri. Mpaka sasa maandalizi yako vizuri, maana wachezaji wetu wengi msimu uliopita walikuwa hawapo, lakini mara hii tunao na tunahakikisha tutafanya vizuri.
Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.